Kwa mara ingine nataka niseme asante kwa wale ambao mnatazama Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu tena unamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na leo nakuja na mambo mawili matatu ambao unaweza fanya na jinsi ya kutumia mbegu hii, pilipili hii ya alligator. Kwa wale ambao mnaweza ipata, watu wengi mnaniuliza kama niko nayo. Mimi alligator zenye niko nazo nimeshazitayarisha kiroho, na mimi huwa siuzi alligator pepper. Mimi huwa niko nazo za kutumia kwa kazi yangu ya kiroho. Kwa hivyo wale ambao mnaniuliza, wala sina duka la kuuza hii bidhaa, lakini ni future pengine nitakuja kufungua duka, maana ninaona demand inaendelea kwenda juu na watu wanaendelea kuhitaji. Sasa jinsi ya kutumia alligator pepper, hiyo pilipili ya alligator, kubariki biashara yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, una biashara na imeganda, bila kutumia kitu ingine, mbegu hii, pilipili hii peke yake, chukua mbegu 21, alafu uanze kuchukua mbegu moja uweke kwa kinywa utafune, alafu mbegu zingine 10 mkono wa kushoto, 10 mkono wa kulia. Uanze kusema maneno ya kinywa chako yale ambayo unatamani yatokee kwa biashara. Ni kuomba tu, hakuna kitu kingine, ni kuomba tu. Kuomba tu kama kawaida vile unatamani, uongee na Mungu vile unataka, ila mbegu ile uliyoweka katika kinywa chako utaitafuna, alafu utaimeza, maana unataka mambo hayo mazuri yatendeke kwa biashara yako. Zile zingine ambazo uko nazo weka katika maji, nenda kaombe katika hiyo maji, alafu panguza sehemu ya biashara na hiyo maji, then utoe zile mbegu uweke pamoja, uchimbe shimo karibu na biashara yako kwa mlango, alafu uzike pale. Kumbuka, hauziki ndani ya kitu, unazika zile mbegu tu direct kwa mchanga. Kishafanya vile, shukuru Mungu, utaona mabadiliko katika sehemu yako ya kibiashara. Wewe uliye na duka, wewe uliye na hoteli, wewe uliye na ofisi, na hiyo ofisi ni ya kibiashara. Wacha Mungu akusaidie unapofanya hivyo, tuone kile Bwana atafanya. Kwa kufanya vile, mabadiliko yataingia. Hakuna watu watakaozuia watu kuingia hapo kiuchawi. Watu waliopangwa kuingia hapo wataingia, chakula chako kitaisha, biashara yako itaendelea kuinuka. Usisahau kumwomba Mungu na kusimama na matoleo yako katika nyumba ya Mungu, kusupport kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana akubariki na Bwana akupe neema. Tukutane zaidi katika video ingine. Asante.